Utambue siri ya kuwapo kwa Kristo katika wakati unaoishi. Na kama hukutambua ujumbe, hukutambua mjumbe wa saa yako, hukutambua saa unayoishi, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni matatizo.
Ndio.
Sababu ujumbe wa wakati wa mwisho unapokuja unamalizia siri zote zilizofunikwa.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bibi harusi wa Yesu Kristo anamtambua mume wake. Mume wa bibi harusi wa Yesu Kristo ni neno.
Ndio.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huyo neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu ndiye mume wa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Yes.
Kwa nini anaitwa mume? Kwa sababu anakutawala. Siku ile mtasema haleluya. Siku ile mtajua, siku ile mtaomba kwa jina langu. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio sababu tunasema ni lazima Yesu Kristo ainuliwe, lazima Yesu Kristo afunuliwe. Na mtu yeyote anayetambua ufunuo wa Yesu Kristo katika wakati wa saba anaitwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Maana anapata ahadi ya Mungu. Mungu aliahidi katika wakati wa saba kwamba atajifunua mwenyewe. Mungu aliahidi katika wakati wa saba atamleta Malaki 4. Jina la Bwana litukuzwe. Atamleta Ufunuo 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba anapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu inapofunuliwa.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Tunahitaji kungojea kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Na sasa tunawaarifu kwamba mwana wa Adamu amekwisha kufunuliwa. Na kama amefunuliwa, basi wale waliofunuliwa mwana wa Adamu jina lao wanaitwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Na ukiwa ni bibi harusi wa Yesu Kristo, unayo dalili, haleluya, ya kutambua siri za huyo Kristo. Maana yake wewe unatengwa na ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa na kiu ya mpira inatoka. Kama ulikuwa na kiu ya dhambi inatoka. Kama ulikuwa na kiu ya pombe inatoka. Kama ulikuwa na kiu ya kuambiwa majina mazuri mazuri inatoka. Unatamani kuwa Mkristo.
Amen.
Unatamani kufunuliwa siri ya Kristo.
Yes.
Unatamani kwenda kanisani.
Amen.
Unatamani kwenda ibadani. Unatamani kuona nuru ya neno. Unatamani kuona umejazwa. Unatamani kuona ufunuo mpya. Haleluya. Huko ndio kuzaliwa mara ya pili. Na mtu anayezaliwa mara ya pili anapotembea, kazi yake ni kulinda. Ufunuo 10, Ufunuo 10, Matendo 2:36, Ufunuo wa neno. Yesu ni Bwana, kwa sababu kuna roho mwingine ameingia ndani.
Ndio.
Kupa ufunuo mpya. Mambo ya kale yamepita, sasa unakuwa mapya.
Amen. Amen.
Na unakuwa Mkristo mpya.
Kweli.